Kisa Mayele, Yanga yawafanyia kitu mbaya Waarabu. Imefahamika kuwa Yanga juzi ilianza mazungumzo na mshambuliaji wake Mkongomani Fiston Mayele, huku ikipanga kuboresha mkataba wake mpya watakaompa ili abakie kukipiga hapo. Mayele ni kati ya wachezaji ambao waliopata ofa nono na baadhi ya klabu za nje ya nchi zikiwemo Afrika Kusini na kutoka Uarabuni katika nchi za Saudi Arabia na Irani. Mshambuliaji huyo tayari yuko nchini tangu juzi Jumanne saa 6 mchana akitokea DR Congo alipokwenda katika majukumu ya timu ya taifa iliyocheza mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Gabon ambayo aliifungia timu yake bao. Mmoja mabosi wa Yanga mwenye ushawishi mkubwa usajili amesema kuwa tayari wamempa ofa mshambuliaji huyo kuongeza mkataba mwingine wa miaka 3 ambao unafikia zaidi ya shilingi milioni 500 ili abaki hapo. Bosi huyo alisema kuwa pia uongozi huo umemwekea ofa ya mshahara inayofikia dola 120,000 sawa na milioni 28.6 ambao ni zaidi ya ule mkataba huo wa mwaka mmoja alionao sasa hivi. Aliongeza kuwa akipewa ofa hiyo, meneja wake anayemsimamia amekataa mkataba miaka 2 na badala yake wasaini mmoja pekee wenye mshahara wa dola 150,000 sawa na milioni 35.8. Tangu juzi Jumatano hapo katika mazungumzo na Mayele pamoja na meneja wake anayemsimamia kwa ajili ya mazungumzo ili tufikie mwafaka mzuri wa kumbakisha, na tulianza mazungumzo naye mara baada ya kurejea nchini akitokea katika majukumu ya timu ya taifa DR Congo. Hiyo ni baada ya yeye kuomba amalize hilo kwanza, na baada ya hapo tuanze mazungumzo ambayo tupo katika hatua za mwisho. Mazungumzo yanakwenda vizuri, na kama mambo yakienda vizuri kwa yeye na meneja wake kukubaliana na ofa yetu, basi atasaini mkataba kuendelea kubakia Yanga, alisema bosi huyo. Mayele hivi karibuni alizungumza hilo kwa kusema kuwa kabla ya kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile, kwanza nitatoa nafasi kwa timu yangu ya Yanga ili kujua ofa yao. Mimi ninapenda hela, hivyo nitakuwa katika nafasi nzuri ya kuanza mazungumzo hayo mara baada ya kurejea nchini nikitoka kumaliza majukumu yangu ya timu ya taifa, alisema Mayele. Naye meneja wa habari wa timu hiyo Ali Kamwe alizungumza hilo na kusema kuwa tulitegemea kupokea ofa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Ni kweli tumepokea ofa kutoka klabu nyingi, lakini tumeseti mipango yetu. Hatupo tayari kupoteza wachezaji wetu bora. Ikishindikana tazungumza na klabu. Hii ni klabu inayotoa fursa, ukija ukiagana vizuri na viongozi unapewa baraka unaondoka. Mshambuliaji huyo juzi Jumatano mara baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa timu hiyo katika ofisi za GSM zilizokuwepo Salamanda Posta jijini Dar es Salaam alikabidhiwa tuzo ya heshima.